Mwana mbona matatizo. Hana hizo uniform wapi?
Unajua mke wangu, mimi ni fundi mkubwa, fundi wa kitambo, ila mpaka sasa hivi sina nyumba wala sina kiwanja. Sasa nimeona nisipokuwa na bana budget nitakufa bila kuwa na chochote. Kwa nimepiga zangu kodi za mwanafunzi ili kwenda daladala nikatoe 200, hiyo nyingine nibanie kwa ajili ya mambo ya ujenzi.
Usipoona ya Musa utaona Firauni. Hivi ni konda gani atakayekubali kwamba wewe ni mwanafunzi? Sasa unaonekana ni mtu mzima wewe. Eh? Au unataka kugombana na makonda wewe? Shilingi 800. Ushindwe kumlipa kondakta ukavaa uniform kweli mume wangu?
Kwa hiyo 800 unaiona ni ndogo hiyo. 800 ukitoa 200 inabaki 600. Hiyo 600 ukiwa unadunduliza dunduliza hiyo ndani ya miaka yangu iliyobakia ya uhai inakuwa sikosi hata nyumba na nilio ya vyumba viwili. Mimi wenzangu akina fundi Juma wale nimeanza nao, sasa hivi wamejenga. Mimi nipo zangu na ng'ang'ana shababu nakaa kwenye nyumba ya kupanga hapa. Ni mwendo wa kubana budget, la sivyo tutakuwa tutoboa.
Haya, kitambulisho.
Kitambulisho nitampata cha kupigia kula.
Oa mzee, hela hela hela. Nauli. Oa mbona 200 mzee?
Uona nionaje?
Nakuonaje vipi mzee? Unajua chama siala unajua?
Mimi si mwanafunzi au nione?
Oa mwanafunzi gani una ndevu? Mwanafunzi una kofia?
Mimi ni memkwa.
Oa mzee acha masiala. Haya, naomba kitambulisho cha wanafunzi. Fasta. Abiria kamata nauli yako mkononi. Sitaki masiala kabisa. Ah, wewe mzee. Hiki si kitambulisho cha kupigia kule hiki.
Wewe shida si kitambulisho ndio hicho hapo.
Ah, kama mwanafunzi naomba niangalie begi lina nini? Faster. Wewe mzee unataka masiala. Hivi si vifaa vya fundi kabisa hivi?
Sasa kuna ubaya gani mtu akiwa na vifaa vya fundi? Mimi ni mwanafunzi nasoma stadi za kazi shule.
Wewe dereva, geuza gari peleka polisi mzee atamasiala.
Sasa afande, inakuwaje?
Utaratibu ni ule kama nilivyokuambia. Dhamana ni shilingi 300,000.
Hamna shida, hii hapa.
Ngoja. Wewe afande, 300,000 kivipi tena?
Sikiliza mzee, dhamana ni shilingi 300,000. Kama hauna utarudi rumande mpaka utakaposomewa hukumu yako.
Ayo, kwa hiyo 300,000 hapana hiyo. Yaani ni bora tunaenda huko rumande. Kwa hiyo nikasomea hukumu nakaa jela muda gani?
Kwa utaratibu wa kisheria, kesi yako ni ndogo sana. Utahukumiwa miezi 6.
Sasa miezi 6 si bora na niliu niende huko jela kuliko kutoa 300,000 hiyo. Hiyo 300,000 kaongezee kwenye ujenzi kule. Sitaki mambo ya kijinga hapa. Afande nipeleke.
Hii. We Kicheche. Kicheche.
Afande, unanipeleka au nije kujifunga pingu niingie mwenyewe?
Mama, mzima kweli huyu?
Haya haya vijana. Haya hapo muda wa kula. Stari haraka. Ukichelewa imekula kwako. Haya safi. Wai.
Sasa mpishe, ngoja kwanza. Sasa mbona unaweka nani maharage na michuzi yote kwa pamoja ya nini sasa? Weka budget, kuna leo na kesho. Umeona hapo? Unaweza ukatoa hayo maharage hayo ukayahifadhi pembeni kwa ajili ya kesho. Alafu mchuzi ndio ukawacha sasa hivi tule na ugali. Mbona unalika tu vizuri?
Safi hiyo. Wewe una kitu. Yaani hiyo ndo hatuchambi, hatukonyezi. Yaani mawazo kibunda hivi. Napenda watu kama nyinyi.
Yes, umeona sasa? Hata Nyapala hapa, yeye ni mkomavu wa siku nyingi. Unaweza ukamwekea tu ugali mkavu akala, si ndio Nyapala?
Hiyo hamna kitu hiyo.
Ah.
Hiyo hamna kitu.
Ah.
Haya, changamkeni huko, defender limefika chapu. Wewe haraka, changamka wewe.
Wewe inuka. Wewe.
Samahani afande, mara moja.
Nini?
Hivi palikuwa kuna ulazima gani si wa kwenda kupanda Defender? Unajua huo tu ni upotevu wa kumaliza mafuta ya serikali, au mafuta yanaweza kutumika kwenye sehemu nyingine. Gerezani sio mbali hapo, tunaweza tukatembea kwa mguu mmoja mmoja tukafika.
Safi sana, hiyo nzuri hiyo. Haya, tunatembea mmoja mmoja mpaka gerezani. Twende, panda hapo.
Afande, afande. Hebu nisikilize afande. Hii chanika mwisho. Uje Taliani, uje Pugukona, Gongo la Mboto, eh? Ushuke Mombasa mpaka tufike magereza, atatuua huyu.
Ah, tawaue. Sawa, twende. Panda hapo, twende.
Ehe, dokta.
Naam.
Anaendeleaje mgonjwa wangu?
Ah, sawa sawa. Ah, mume wako bado hajaamka kwa sababu amezimia, lakini tumefanya utaratibu, tumeshamwekea tayari oksijeni. Kwa hiyo tunasubiri baada ya muda atakapoamka tutakujulisha zaidi hali yake itakavyoendelea. Lakini pia kuna changamoto nyingine imejitokeza.
Tatizo?
Ndiyo,
Tatizo gani tena hilo dokta?
figo zake zimesheki, na hiyo ni kutokana na ile ajali.
Dokta, fanya kitu muokoe mume wangu.
Yote yanawezekana, lakini tulikuwa tunahitaji fedha ili tuweze kuendelea na hayo matibabu.
Ni kiasi gani hiyo pesa?
Nadhani ni 500,000.
500,000 natoa wapi mimi dokta? Dokta, dakika moja ngoja nipige simu. Kaka Mtao, hali ya shemeji yako sio nzuri kabisa. Madaktari wameniambia niwape 500,000 waweze kumsaidia. Figo zake zimesheki kaka, naomba unitumie hata kwenye kukopa kwa mtu yoyote. Asante kaka. Dokta, kile kiasi nimeshakipata.
Naam.
Nikutumie kwenye simu yako.
Hebu subiri kwanza. Hivi yule mgonjwa wako alikuwa na akili vizuri kweli?
Kwa nini dokta?
Kwa bahati mbaya tumekuta amechomoa tayari mipira ya oksijeni, na kuna ujumbe ambao ameuandika hapa, nadhani ungeusoma.
Kwa huduma za madaktari nilikuwa naona kabisa napona, ila nimeamua nife kwa sababu sitaki hiyo 500,000 tuipoteze kwenye mambo ya kijinga. Ni bora ukaunganishe na pesa zingine nilizokuwa naweka kwenye sanduku ukamalizia ujenzi. Asante sana.
Hivyo ndio ilivyokuwa mwanangu. Kwa mimi naomba usilisi kabisa tabia za baba yako. Sawa baba?
Ila mama, bila baba kuwa bahili, mama sisi leo tungekuwa na nyumba kweli?
Sawa, hata kama alijenga hiyo nyumba lakini kwa tabia zake zile sitaki ulisi kabisa mwanangu, sawa?
Sawa mama.
Ngoja nikunaishe mwanangu Toni. Haya, kula baba eh? Wewe unaona kula ugali na chumvi?
Mama, na leo na kesho. Chukua mboga yako kwenye friji, kesho tujue tutaamkaje.
Mama!
Mbona ugali na chumvi mama, mbona unaenda? Hem, jaribu mamangu.
Allah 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 Allah.
Mama.